Basi kwa sasa ningependa tuanze patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanisha anasema jambo patanisho. Mimi naitwa Luka Etiang kutoka Malava Busia, na ningependa kupatanisha na mama mkwe anaitwa Mary, ana miaka 48. Nilikosana na mama mkwe mwaka wa 2022 wakati nilipopachika mtoto wake mimba, alafu nikaanza kuishi na msichana yake na akanipatia namba. Vijana siku hizi bana. Unataka kupatanisha na mama mkwe kwa sababu ulimpachika mtoto wake mimba. Na ni kijana wa 22.
22 years.
Yes.
Asalala.
Yeah. Wacha tumpigie.
Hapa kuna ngoma.
Hapa kuna ngoma nakwambia, ngoma nzito hii.
Please enter your password. Follow.
Kwa hivyo wacha tumtafute huyu kijana Luka.
Thank you.
Na anasema kama alimpachika mimba 2022 na ako 22. Hiyo inamaanisha ni alikuwa 18.
Hello.
Etiang.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Mzuri.
Nimeona hii patanisho yako. Uko mahali unaweza ongea kwa sababu naona ni kama unatembea. Nasikia ni kama unatembea.
Nimesimama.
Hebu kaa mahali, hata usisimame. Kaa mahali tukupatanishe.
Yeah.
Patanisho inachukua muda.
Sawa.
Kaa chini tafadhali mahali unatulia vizuri, alafu tuongee.
Nimetulia.
You sure umetulia?
Yeah.
Okay, hebu tuambie nini ilitokea na ni nini vipi unataka tukusaidie?
Ilikuwa 2022. Nilikuwa kuna msichana nilipachika mimba hapo ni area tu ya mtaani nyumbani. Sasa nikaishi na yeye akajifungua, tukakako na yeye sana around 2023. Nikatoka na yeye nyumbani, nikakuja na yeye town, but mama akabaki na mtoto nyumbani. Sasa wakati mama alikuwa anapiga simu sana, anasema ati kwani mlitokaje na msichana kama hamkuniambia, mkatoroka tu na yeye mkaniachia mtoto. Mimi nikamwambia sisi tulitoka tu, mimi nilikuwa nimemwambia kuna kazi nimepata town, kama yeye ndio nilimwambia wajulishe nyinyi nyumbani huko. Akaniambia ati nilishaambia mama, lakini sasa mimi sikujua kumbe hakusemana kwao. Sasa sikufika huku town nikaona simu nasumbuliwa sana, ikabidi nitume message nikaambia mama, mimi sitaki kunisumbua kwa simu kila saa, wacha mimi niko na msichana huku town, nyinyi mkae huko nyumbani, kama ni heshima wacha idumu. Sasa tangu hiyo wakati kuanzia mwezi wa 7 2023 hadi na leo tunaongeanga tu, lakini si sana. Juu nikipiga simu mama hawezi niongelesha vile tulikuwa tunaongea. Hata mimi naogopa kumpigia simu kwa sababu naona nilifanya kosa kutuma hiyo message.
Hiyo message ulitumia huyu mama mkwe huyu.
Message kuna nilipokea pia message, sasa sikujua ni mama mkwe ndiye alikuwa na simu, haikuwa mama mkwe, ilikuwa shemeji yangu ndiye alikuwa na simu, ndiye akanitumia hiyo message. Sasa mimi pia nikajibu. Aliniambia ati mama anasema msichana arudi nyumbani, mimi nikamwambia narudi nyumbani kufanya nini? Ndio nikasema heshima idumu kwa hiyo message. Sasa iliuma mama sana hadi na leo hatuongeangi vizuri.
Simu yako inapotea, simu yako inapotea, umeenda wapi?
Nikipiga simu salamu tu.
Weka simu karibu na mdomo ndugu yangu bana.
Nakusikia nasema
Usitoe simu hapo tafadhali eh? Unasema nini?
kuna message nilitumiwa wakisema niambie msichana arudi nyumbani. Kisha mimi pia nikatuma message nikasema msichana siwezi mwachilia akuje nyumbani. Nyinyi mkae, wacha sisi pia tuishi maisha yetu huku town.
Kwa hivyo bado unaishi na huyu msichana?
Sasa msichana niko naye huku, lakini tulikuwa tunaishi na yeye.
Okay, ndugu yangu jibu
Sasa juu ya kukaa kwa nyumba akasema nimtafutieko kazi afanyeko kidogo.
Bwana Etiang eh?
Yes.
Jibu tu swali langu. Unaishi na huyu msichana eh?
Kwa saizi siishi na yeye juu alipata kazi ndiye anafanya, lakini niko naye kila weekend tunakutana na yeye.
Okay, kwa hivyo bado mko pamoja na huyu msichana eh? Na mtoto yuko na mamake ama mama mkwe?
Mama mkwe ndiye ako na mtoto.
Unashughulikia huyu mtoto kuko kwa mama mkwe?
Hapo nyuma vile tulikuwa tumekosana sana, sikuwa namshughulikia, lakini mwezi yenye imeisha hii.
Bwana Etiang,
Yes.
uko mbele ya mahakama ya patanisho.
Yes.
Na hii mahakama ya patanisho tunajua na tunaelewa vile kesi inaendelea na tupendi watu ambao wanatupeleka chenga chenga ndugu yangu eh?
Yes.
Kwa hivyo ukiulizwa maswali kwa hii mahakama ya patanisho unajibu straightforward eh?
Yes. Yes.
Unanielewa Bwana Etiang?
Nakuelewa.
Si wewe umejileta hapa mahakama ya patanisho.
Sawa.
Mimi nimeuliza tu mwenye anataka kupatanishwa aje. Sasa wewe vile unaanza kunichenga chenga ati hapo awali, lakini nimekuuliza sasa hivi unashughulikia mtoto akiwa kwa mama mkwe?
Huwa namshughulikia lakini si mara mingi sana.
Etiang, wacha ujanja bana.
Hata yeye mwenyewe atasema huwa namshughulikia.
It's either unashughulikia ama ushughuliki, ndugu yangu, eh?
Yeah.
Haya, swali lingine. Umeoa huyu msichana wa huyu mama rasmi ama ulimtorosha ni come we stay, siku hizi mnaishi kama wapenzi?
Sijamuoa rasmi.
Hujamuoa rasmi.
Yeah.
Okay, kwa hivyo leo ulikuwa unataka tufanye nini? Ulikuwa unataka upatane na mama mkwe ili nini ifanyike baadaye?
Nilikuwa nataka nipatane na mama mkwe kwa sababu hakuna vile mimi naweza ishi na msichana na tumekosana na mama huko nyumbani. Sasa ndio nilikuwa nataka niombe msamaha kwa mama kwa hiyo message nilituma tupatane naye.
Kwa hivyo unataka kuhalalisha mambo ama unataka tu kupatana na mama mkwe ili muwe mkiongea, ama sasa hivi unataka kuoa au mwanadada rasmi? What is the end game?
Nataka kumuoa rasmi sasa vile tuko naye.
Thank you. Haya, shikilia hapo kidogo, tutafute mama mkwe. Sawa?
Sawa.
Haya.
Eh? Mahakama ya patanisho.
Ako mahakama bana. Unajua hawa vijana wanapenda kuchenga sana.
Eh?
Hata kupeleka hivi mpaka usahau.
Eh?
Usahau ulikuwa unataka kupatanisha ama ulikuwa unataka kufanya nini. Lakini wacha tutafute mama, tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Karibu tena, ni saa 2:45, court in session. Tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia mama mkwe ili tusikie anasemaje na tuone kama atakubali msamaha kutoka kwa huyu kijana ambaye anasema alimrushia cheche za maneno kupitia SMS, na pia anasema sasa hivi anataka kuwahalalisha mambo ili aweze kurejesha mahusiano kati yake na huyu mama ambaye ametorosha mtoto wake anaishi naye.
Please enter your password. Thank you.
Hello?
Halo, naongea na Mary. Hello.
Oli?
Na natafuta Mary.
Hey.
Mary, habari gani? Halo?
Hey.
Naongea na Mary.
Hey.
Mary, habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi
Hey.
na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Hey.
Na ni kwa sababu kuna kijana fulani amesema, ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anasema alitorosha mtoto wako mpaka akampachika mimba, na sasa hivi anasema amekuwa akiishi na yeye, na kuna wakati pia anasema alikutumia message mbaya,
Mm. Mm. Mm.
na anasema sasa hivi anataka kukuomba msamaha kupitia Radio Jambo ili aweze kurejesha mahusiano.
Eh. Mm. Na ako wapi kijana mwenyewe?
Msichana anasema yuko hapo town, ati huwa anafanya kazi hapo town, lakini huwa anaonana kila weekend.
Oh.
Haujaona msichana?
Msichana alikwambia jina ya msichana?
Jina ya msichana hajatuambia, lakini kijana mwenyewe yuko hapa kwa line. Etiang
Mpatie simu tuone.
yuko hapa. Etiang,
Hello.
ongea na mama mkwe.
Halo.
Hello mama.
Mzuri baba.
Mko wazima?
Tuko wazima baba.
Ni Luka.
Eh.
Mama, nilikuwa nataka nikuombe msamaha
Eh.
kwa sababu kuna wakati mmoja message nilituma kwa simu yako juu sikujua ni nani alinitumia message, but nikatuma message moja,
Eh, baba.
lakini ndio nilikuwa juu nimeona nilikuwa nimefanya makosa, lakini nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa sababu hata mara mingi siku hizi sipigi simu kwa sababu nikikumbuka message nilituma hadi mimi pia naogopa.
Eh. Baba, hata mimi nilikusamia kitambo. Mimi sina makosa na wewe, ama wewe ndio ulikuwa hujanisamia, lakini mimi nilikusamia kitambo.
Kwa sababu mimi niliona hiyo message nilituma kwa sababu niliona juu kuna wakati uliambia msichana nilikuwa naye
Eh.
Hapo ndio nikajua bado inakuuma sana juu hata mimi mwenyewe nikaona nilifanya makosa kukutumia hiyo message.
Baba, mimi nilikusamia kitambo.
Juu sasa
Hata we mwenyewe naogopanga tu kunipigia simu hata usalamie mtoto wako.
hata hapo nilikuwa naogopa, lakini ndio nilikuwa nimetuma SMS Radio Jambo wanisaidie kama anaweza patana na yeye ili sasa tuwe tukiongea kawaida vile tulikuwa tunaongeanga awali.
Baba, hakuna wasiwasi. Wewe simu hata ukipata nini shida, nipigie tu simu baba, ni mimi mama, mimi nimepata hivi hivi na tunasaidiana. Wewe uko tu kama mtoto wangu mwenye nimefanya nini, nimebeba kwa tumbo yangu.
Okay, Mama Mary.
Hakuna wasiwasi ma baba.
Okay, Mama Mary.
Baba.
Ni mimi hapa Gidi na kuongelesha kutoka Radio Jambo. Sasa unajua mimi kesi yenu inanishtua sana kwa sababu mimi nilikuwa natarajia kwamba nitapata mama mkali. Na nimeshangaa mpaka unaita huyu kijana papa na hata hajaoa mtoto wako rasmi. Ama mpango ni iko namna gani? Unamtambua kama
Unaona baba? Kumpatia heshima yenye nampatia, niko na mtoto wake, siwezi kumpatia madharau. Niko na mtoto wake, hata saa hizi mtoto amefikisha miezi ngapi? Miezi 2, miaka 2.
Oh, miaka 2, Unalea huyo mtoto.
Niko na yeye hata saa hii. Ndio heshima yenye ninampatia baba. Siwezi kumpatia madharau hata kama alikosea mtoto wangu.
Hata kama alikosea mtoto wako huwezi mpatia madharau, na wewe ndio unashughulikia mtoto.
Siwezi kumpatia madharau baba. Siku hizi watu tunaenda kanisani.
Kweli.
Unatakikana ukuwe mtu wa kanisa, huwezi kupatia mtoto wa mwenzako madharau na we uko hata na vijana, uko na wasichana.
Kweli. Okay, na huyu kijana pia ametuambia ana mipango ya kuhalalisha ndoa yao. Hiyo utakubali ama waaje wakutembelee wakueleze vizuri ama itakuwa vipi?
Baba, wacha nipatie baba, yeye ndiye atamalizia.
Yeye ndiye ataamua.
Ndio huyu hata.
Oh, huyo ni mzee.
Haya, bari.
Mzuri sana. Habari mzee?
Ongea nisikie.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Geoffrey Oboba Manyonge.
Geoffrey Geoffrey.
Oboba Manyonge.
Mzee Geoffrey, umesikia kuhusu hii kesi ambayo inaendelea kati ya huyu kijana na msichana wako?
Ehe.
Umeelewa?
Kabisa.
Okay. Huyu kijana anataka kuleta amani kati yenyu ili apange safari aje kwenyu na aweze kuhalalisha ndoa yake na huyo msichana wenyu.
Ako karibu
Unamkaribisha.
kabisa.
Okay, yuko hapa kwa line. Luka,
Hello.
Ya.
ungependa kuongea na mzee pia?
Naweza ongea naye.
Haya, mguzie mipango yako tafadhali.
Hello baba.
Papa sema.
Habari ya asubuhi.
Mzuri baba. Mteso sema baba nisikie.
Hata mimi niko mzima.
Sema baba.
Juu nilikuwa nataka niwaombe wote msamaha kwa sababu kuna makosa ilipatikana hapo nyuma.
Ndio.
Juu nilikuwa nataka niombe msamaha, sitarudia tena.
Aha, baba hata mimi nimekusamea kabisa.
Okay.
Okay, na we Tiang, Lucas, mbona umwambii unapanga nini?
Hapana, tutafanya naye nikikuja nyumbani.
Utake kuambia,
Unakuja nyumbani?
Tutaongea nao kwa simu.
utaongea nao kwa simu.
Okay.
Haya.
Ehe.
Kwa hivyo umeridhika tumeweza kupatanisha.
Kabisa.
Nimeridhika sasa kwa.
Mzee tulia, naongea na Etiang.
Hello.
Hello.
Hapana, nilikuwa nataka tu niombe tu msamaha hivyo.
Nimesikia.
Haya, mzee rudisha simu kwa mama.
Haya, nimerudisha.
Haya, rudisha simu kwa mama.
Okay. Ndio.
Huyu amefurahi kuongea.
Alo baba.
Mama Mary.
Baba.
Kwa hivyo kama umemsamehe huyu kijana ni sawa. Kwa hivyo hayo mengine nafikiri kwamba mtaongea baadaye, si ndio?
Ndio baba.
Haya, Etiang.
Yes.
Kwa hivyo wewe kama hutaki kumwambia mipango yako, hiyo itabidi muongeleshe baadaye. Lakini isiwe kwamba wewe unataka tu kupatana nao lakini uendelee kutesa mtoto wao.
Hapana.
Uko karibu na huyo msichana.
Baba, baba yenye nataka kuambia kijana yangu asimame na mtoto wake.
Asimame na mtoto wake. Huwa ashughulikie mtoto.
Mtoto wangu kushughulikia mtoto ndiye ametumako pesa shilingi 500 kama alianza kazi yake.
Hiyo 500 tu.
Na mwambie hiyo ndio nataka ashughulikie mtoto wake, hata ajui mtoto wake anafaaje, ajui mtoto wake anakulaje. Hiyo ndio nataka baba ashughulikie mtoto wake mpaka akuwe mkubwa na achukue mtoto wake. Mimi siwezi kukatalia mtoto wake.
Unasikia Luka Etiang?
Nimesikia.
Yeah, anza kushughulikia mtoto wako. Utaachaje mtoto wako bana kwa mama mkwe au mshughulikii? Ulituma tu 500 ndugu yangu. No wonder wakati nilikuwa nakuuliza ulikuwa unanipeleka chenga chenga. Kumbe ushughulikii mtoto.
Sasa nitaanza kumshughulikia.
Anza kushughulika mtoto wako. Huyo ni mtoto wako, eh? Na pia hii mipango ya kuoa huyu mwanadada pia unanipeleka chenga chenga. Are you sure unataka kuoa huyu mwanadada ama wewe unataka tu mambo iendelee kama kawaida?
Hapana, niko serious na yeye, yeye ndio nitamuoa, sitaoa mtu mwingine kama si yeye.
Haya. Kama ni hivyo tafadhali panga mipango, ende ongee na hii familia ili mmalize hayo mambo mengine, sawa?
Sawa.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mama mkwe, tafadhali mwambie tukimalizia patanisho. Tafadhali mwambie.
Hello mama.
Baba.
Mimi ningependa kuambia mimi nakutambua kama mama mkwe, alafu natambua baba naye kama baba mkwe, nawapenda sana. Juu mimi nilikuwa naomba tu msamaha, mnisamee kwa hiyo nilitokea. Juu sitarudia tena. Juu hiyo tu ndio mimi nilikuwa nataka niseme.
Baba, hata mimi nimekusamea. We mwenyewe ndio naogopa, lakini mimi baba siku ingi na roho mbaya ati nakuonea leo vibaya ama kesi ama leo. We mwenyewe ndio ulikuwa na nini na hasira ukaongea hivi ama ukafanya hivyo, lakini saa hizi hata kwa Mungu alikusamia kitambo, hata mimi nimekusamia baba.
Amen.
Sawa sana.
Haya, asanteni sana na watakia kila laheri na muwe na siku njema, eh?
Ndio baba, hata upe salama.
Sawa pia nanyi.
Amen. Haya. Hey, okay. Haya, wanajambo, mmesikiza hiyo patanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kijana alikuwa anataka kupatana na mama mkwe. Mama mkwe ni mama muungwana, ana maneno mengi. Eh? Oh, can you imagine mama mkwe umemtumia message mbaya, lakini ile siku unapiga simu anakuita papa, baba.
Imagine.
Huyu ni mama muungwana sana.
Huyu kijana ana bahati sana sana sana.
Ana bahati sana. Mzee pia ana maneno.
Hana maneno.
Anamuuliza tu, wewe sasa shughulikia tu mtoto wako.
Imagine.
Eh? Kijana naye baada amezubazuba hapa town. Eh? Ako tu hapa hapa Busia hapa. Eh?
Lakini si yuko kazini.
Ai, hapana.
Eh?
Hapa Busia kuna kwanga na maneno mengi.
Eh?
Kuna mahali fulani tuliambiwa, ilikuwa ni Busia ama ni wapi pale? Kuna eneo fulani tuliambiwa hapa patanisho. Watu wanapotea sana hapo Busia.
Busia.
Ningependa mtu anitumie SMS hiyo jina, nimesahau hiyo jina. Eneo fulani hapo watu wanapotea sana hapo Busia. Leo tungependa tuimulike. Eh? Watu wakienda hapo huwa kutoka ni ngumu.
Eh?
Lakini kwa mengi zaidi tunapatiwa na jambo nafasi waweze kuchangia kuhusu hiyo patanisho. Ikiwa wewe ni mama na kuna kijana ametoroka na msichana wako, hajaweza kuwasiliana nanyi, na msichana mwenyewe pia hataki kuambia maneno ukweli wa mambo, hebu tuambie ilikuwa vipi? Wewe mwenyewe umejaribu kufuatilia? Na je, ni vyema wewe kama mama ama kama baba kufuatilia? Kwa sababu wengine huwa wanasema wachana na yeye, ile siku ataamua kuleta huyo kijana atamleta.
Yes.
Wasichana wengi wametoroshwa na wanaume na hawataki kujulisha wazazi wao.
Kweli.
Hao wameenda wanaendelea na shughuli zao, wanazaana huko, mama hata ajui kwamba ako na granddaughter ama grandsons mahali. Msichana wake akimuuliza anamwambia niko tu, Mimi niko tu.
By the way, Gidi, kuna wengi sana, wengi sana wanadada ambao wanaishi katika ndoa, lakini unapata kwamba hata mama zao ama wazazi wao hawajui mambo inaendelea.
Hawajui, hawana habari.
Waliwaona 10 years ago. Yaani ni simu tu, lakini hata kuona bwana hajawahi kuona bwana. Yaani inakuwa ni vigumu sana. Nafikiri kuna wazazi wengi wanasononeka kwa sababu wanashangaa, dota wangu sijui hata ameolewa na nani, bwana yake hajawahi kuja kuniona, wana watoto wanaenda sijui shule nini.
Mi nasikia tu ana watoto.
Sasa unashangaa hiyo ni kuishi maisha aina gani?
Hebu tupate maoni yako hapa Radio Jambo, ikiwa wewe ni mama ama wewe ni mzazi ambaye amepitia haya mambo na ungependa kuimulika hapa Radio Jambo asubuhi ya leo, tupigie simu ili tuweze kuzungumza na pia tuweze kuelimishana. Namba ya simu ni 020 44 45 975.